Umewaka.
Sasa Beach Boy. Latifa amerudi. Safi safi, furaha kuona. Kuna mtu mmoja kwenye comment aliandika pa umezurura. Umerudi nyumbani. Zai, mimi nimefurahia amerudi Zai.
Yote kwa yote umewaka.
Nimembeba leo.
Umembeba eh?
Ila nimwambia mwenzangu kanenepa, nipe siri.
Wewe una kipaji kikubwa sana wewe. Ulikuwa unapotea potea unaenda wapi wewe?
Nilipumzika.
Semaji atuambie siri ya
Usendekeze mapenzi kwenye kazi.
Likizo ndefu.
Pata mtu anakufungia ndani, acha kazi na unaacha. Usiache kazi.
Na kanenepa.
Mwache yeye. Niambie.
Kodi imekaa.
Kodi imekaa mabichi boy.
Umewaka.
Tumefika sasa ndo muda wetu huo.
Tangu ile ya jana ile nakukaa sana hali.
Nije kuchafua maji hapa, nina kazi ya kuchafua maji.
Eh?
Na booking ya watu kama 8 hivi niwafundishe kuogelea pale.
Leo hii. Kumbe umebobea kwenye uogeleaji.
Mimi mtaalamu kabisa wa maji. Kuja kufundisha watu kuogelea hapa. Bana, wasanii hawajafika bado?
Wameanza.
Kwa sababu tumekubaliana leo mwisho wa hili tukio ni tutakapochoka. Sababu hata serikali ilituuliza kwamba hey, mnaanza saa 9.
Mwisho saa ngapi?
Mwisho saa ngapi? Tukawaambia tutakapochoka. Maana yake tukakaa leo usiku tukaona asubuhi hatujachoka, Jumapili tukaendelea, yani mpaka tutakapochoka. Tushatia vindege, simu hazipatikani saa hizi.
Tayari ndio maana wameanza kukuta warembo.
Vindege tu. Ukinitafuta ALLY KAMWE yuko wapi? Bwana njoo jina. Unakuja hapa utamu unakuja kunikuta. Bwana, huyu ndio mwenye utamu wake sasa. Anaitwa Ali Utamu. Kuna ALLY KAMWE alafu kuna Ali Utamu. Huyu ndio mwenye utamu wake sasa. Huyu bwana ametupokea wananchi hapa, tuko naye hapa. Bonge moja ya eneo, bonge moja ya beach, ina kila kitu. Ukitaka michezo ya watoto, ukitaka vyakula vizuri, ukitaka kila kitu, unakuja hapa bwana Ali Utamu.
Ali Utamu.
Ali Utamu, una ALLY KAMWE,
Neno kidogo basi. Neno
Semaje?
alafu Ali Utamu.
kidogo.
Zungumza Ali Utamu.
Neno kidogo.
Yangtze.
Yangzi, alafu ni Yangzi mwenzetu.
Neno moja tu.
Unaona, Yangtze.
Neno moja halitoshi bwana.
Yangtze.
Semaje, wanasema kwamba huku hauji na michanga.
Sasa unakujaje beach na mchanga? Kama watu kama wale wanne walikuwa wamekaa hapa, unaje beach na mchanga? Tunaonekana wewe mwehu. Beach njoo mwenyewe, mchanga utakuta huku.
Kwa semaji umeshaanza kukuta huku vitu.
Yes, unaona alipokelewa pale vizuri kabisa.
Ukua nyuma.
Ule kitaalamu unaitwa uwekezaji.
Kauli moja tu, hatuna hela.
Uwekezaji ule.
Semaji ingieni. Semaji una kodi za.
Wewe nani mbea mbea?
Semaji kauli moja tu. Mko nje hatuna hela.
Wewe ni mbea mbea sana.
Alafu ulisema unamsilimisha, yuko wapi yule?
Tamkuta ndani yule, tamkuta ndani.
Ingia.
Majitu juu ya Simba amekuja kuja hapa anashangaa shangaa. Kwa hiyo tunachagua huyu mzuri kidogo, huyu mzuri, huyu mzuri. Twende mkajifunze na nyie ndani huko.
Semaji, zungumza na yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatamani kufika hapa au afikirii kabisa kufika hapa.
Watu wengi ndio walikuwa wanasubiri jua kama lipotee hivi ndio waanze kuja. Mimi nimetoa maagizo pale getini pale. Sasa hizi watu wakija wachangamke kidogo kwa sababu watu wengi ndio wanaanza kuja hapa. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa sana leo, tumekuja kuenjoy na naamini vijana wote wanaokuja hapa wanakuja kuenjoy inshallah. Ushalewa? Ushalewa?
Semaji wahusika wako njiani kuja ambao ndio wenye tawi lao, kwa sababu tunaambiwa wewe ndio mwenyekiti wa hili tawi.
Yes. Vijana wengi wanakuja hapa na kuna vijana ambao wamesafiri kutoka Dodoma, wengine wametoka Morogoro ambao tayari wameshaingia ndani wa taxi hapa. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaenda kuanza shughuli yetu hapa kwa maana ya kuzindua sasa tawi, tukabidhiane zile kadi zetu kwa ambao wamefika hapa, kwa majaliwa tutawatumia kadi zao alafu tuanze kusherehekea. Tuna orodha ndefu leo wasanii ambao wanataka kutogea burudani. Leo ndio kwa mara ya kwanza wananchi tutapiga mbizi usiku wa manane. Yaani sasa tuogelee giza lisha usiku tunataka tuogelee sisi. Tunasemaga siku kuna vinini baharini?
Nyie mnaruka navyo.
Ndio tunataka turuke navyo vibwengo tucheze navyo baharini leo.
Bwengo.
Tumekuja hapa au tunacheza nao baharini huko. Niambie kiongozi. Kwema? Sasa.
Mpaka sasa idadi ambao wameshathibitisha kuwasili hapa.
Mimi ndio nimefika. Watu wote tumetuma mwaliko. Unajua hakuna mtu anayeconfirm. Sisi tunatuma mialiko kwenye namba zao za usajili. Watu wakija hapa mlangoni wanaonyesha message kwa wale ambao wameshasajiliwa. Kwa wale ambao ni wanachama wapya, yuko mashini hapa hapa ambao wanasajiliwa hapa hapa, wanakuwa mwanachama anaingia ndani. Lakini bwana Ali akaniambia anao familia yake ambao sasa tukaibana ikashindwa kuingia. Kuna baadhi ya watu ambao ni familia ya Utamu na hao tumewaingiza hapa kwa ajili ya kuenjoy. Lengo ni kupata burudani kwa pamoja na vijana Young Africans waweze kuenjoy. Tumekuja eneo sahihi kabisa naamini, na hakuna beach ambayo kutupokea Young Africans zaidi ya hapa Utamu. Kwa tunachokihitaji kinapatikana hapa. Kwa hiyo niwaambie na nyinyi waandishi, mkiwa na matamasha yenu, ma event yenu, njooni kwenye Utamu hapa.
Semaji ndani ya nafikiri mwezi haujamalizika tangu mwanze hii kampeni. Wanachama takriban 300 na ni faraja kiasi gani, lakini pia mpunga ambao mmeingiza Young Africans.
No, wanachama tumeingiza wanachama 500.
500 kwenye ile tawi.
500, yes, kwenye tano. Tumepata wanachama hao kwa wiki tatu tu.
Plani ya mwanzo tulikuwa tumeweka projection kwamba tungeweza kufikia idadi hii ndani ya miezi 6. Na hiyo tuliiweka kutokana na trending tunaiona kwenye matawi mengine. Kwa hiyo tukasema tuweke projection ya miezi 6, tutakuwa tumeshakamilisha ile 500 tufanye uzinduzi. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, akaifanya rehema yetu ikawa kubwa, ndani ya wiki 3 tukawa tumeshakamilisha watu 500. Na unaweza kustaajabu baada ya kutangaza kwamba tunakuja kuzindua hapa Utamu, tumeongeza wanachama wengine 150 ambao wao wamejiandikisha kwa kutuma simu, kutuma message, kupiga simu, bwana sisi tulikuwa tumechelewa, tulikuwa hatuna hela, tujisajili tuje kwenye uzinduzi. Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi leo pia kuna watu wamejiandikisha.
Sasa hao waliojiandikisha leo, mimi mpaka nimechoka yani leo.
Yes, kwa maana yake kwa namba tunaweza kuwa tuna watu kama 700 ambao wapo kwenye tawi. Sasa katiba ya Yanga inasema tawi ukomo wake ni wanachama 500. Kwa hiyo tunafungua tawi lingine la Young Z ambao hawa 200 tawi. Lakini kwa baadaye tunataka tuvunje vunje ya matawi. Tutafute Young Z kwenye kila mkoa. Hawa ambao wamejiunga sasa hivi kuna Dodoma, kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa Arusha, tutawateua kuwa viongozi. Yule kaja na jezi yake ya kolo kabisa, watu hawana aibu. Watu wana ujasiri
Anatafuta anamtaka la rohoni semaji.
Yani basi angevaa tangu kaja na ile nguo ile ile.
Ile ile yenyewe. Simu ile. Lakini si mnaweza kumsilimisha.
Anakuja sisi watu wa raha bwana.
Kama wengine wanaposilimu na amesilimishwa.
Bwana wewe.
Unaweza ukamkaribisha.
Afu chombo semaji.
We Masai, mlete huyo.
Chombo. Semaji chombo.
Huyu nitampenda na mtu wake huyo.
Mlete la jezi huyo.
Sikaja na mtu wake. Njoo na mtu wako huyo. Sitawaelewa wote nyie.
Kuja na mtu wake.
Kaja na mtu wake.
Semaji uogopi, uko vizuri au na hapa ipo?
Watu wote wa Yanga walioingia humu ndani nipige mmoja.
Anapitia mlango gani?
Jamani.
Anaweza akapokonywa. Anaweza akapokonywa.
Hatumpokonyi, sisi ni familia. Kwa mtu kama huyo amekuja kuenjoy, tutamkaribisha, tunamhoji. Mambo mzima?
Wamo?
Halo. Sijaona.
Karibu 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 karibu.
Mambo mzima? Uko vizuri?
Uko vizuri.
Geukia kamera. Geukia hivi.
Haya, imekuwaje?
Anaitwa Kaina.
Anaitwa nani?
Kaina.
Kaina. Haya, imekuwaje mama?
Imekuwaje kuhusu nini tena?
Haya, hapa ni watu wa Yanga. Wewe ndio mmoja na jezi kabisa.
Kaina vipi?
Hawa watakusilimu kama unataka tunakuchukua tu.
Unataka mwenye kuenjoy?
Kama ni free entry nitaslimu.
So free entry vipi? Hapa watu wamelipa hapa. Umekuja
Basi sisilimu.
Yaani tunakuvua nyekundu tunakuvisha ya njano.
kwanza swala la msingi tumuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na marafiki zangu wako pale kitini.
Yule ni rafiki yako?
Ni wa kiume? Ni rafiki yako tu?
Ni rafiki yako?
Yeah.
Semaji sasa alikuwa anataka akuchukue yani mkakae sehemu yenu muenjoy kwa sababu leo ni siku ya furaha.
Wewe.
Huo usaliti huo.
Umsati rafiki yako?
Yeah.
Semaji unasalitiwa?
Semaji na yeye hautaki kumuadi katika kundi la urafiki semaji.
Na marafiki.
Tunakuongezea marafiki. Marafiki si hawana ukomo.
Wenye D mbili tushaelewa, yule sio rafiki yako.
Sio rafiki yake.
Unatuzuga zuga hapa. Bwana karibu sana bwana.
Haya bye. Haya, asante.
Karibu sana bwana.
Haya.
Kaina huyo.
Kaina huyo.
Kaina.
Haya.
Mbona Kaina?
Makolo angalau pasi zinarudi. Pasi inarudi bwana.
Vijana wapo.
Ulikuwa umeweka viungo wengi lakini
Ameweka viungo wengi, amepitia pembeni. Utamu, kuna utamu. Hatari.
Nimeelewa. Kodi nzuri.
Makolo unajua hawana aibu. Wamekuja.
Hawaogopi.
Kwa hiyo bwana, mpango wetu ni kutanua ili tawi tulipeleke kila mkoa. Kwa hiyo kuna wanachama 700 ambao tunao kwenye database sasa hivi. Tutakaa chini, tutafanya upembuzi, tuangalie ambao wanatoka Arusha, humo ndio tutateua viongozi ambao tutawapa jukumu la kwenda kwenye mikoa yao kuongeza vijana. Kwa hiyo viongozi hao sasa tunakuja kutengeneza Young Z taifa, kwa viongozi wa kila mkoa. Kwa viongozi ambaye ataqualify kutengeneza wanachama 100 kwenye mkoa wake, viongozi wale watano wanaingia kwenye kundi la Young Z taifa. Lengo tuhakikishe vijana wa Yanga wanakuwa na network ambayo inaweza kuisaidia club kwa siku za baadaye inshallah.
Young Z mnamsamehe kijana, lakini naye ni kijana.
Nani?
Kijana Anasamehewa kijana.
Nani? Huyo tushatamka sisi, anatakiwa aombe msamaha. Akiomba msamaha tumemsamehe.
Akisema tu jamani naombeni mnisamehe.
Yaani akisema tu nisamehe tumemsamehe.
Akiwa mgumu, akikaza.
Kamati inaendelea na kazi yake.
Semaji anasema
Yaani utaratibu ni ule ule. Aseme au tuendelee na kamati.
Kwa jana kwenye comment naona watu wanasema semaji bado wanapumua.
Bado?
Wanapumua.
Mimi mwaka huu nimwambia, mwaka huu Makoo unapiga sehemu za kichwa tu. Yaani napiga kichwani tu. Wamelalamika tumeenda na ule uwanja, si niwaambia? Wamepiga piga kelele tumeenda kuchukua ule uwanja. Sasa sijui watahama. Sio hadi Yanga Veterani wamecheza pale. Yanga Veterani, Yanga Kids, na tuna mpango pia tukapeleke pale tamasha lingine pale. Hata birthday niwaambia wana Yanga jana.
hivi karibuni.
Kama kuna mwana Yanga anataka kufanya ndoa, ana sherehe yake ya birthday send off, ancheki ule ni uwanja wa halmashauri, ni wa kwetu, tukautumie.
Ali hata msamaha wa ndani si unaruhusiwa?
Hakuna msamaha wa ndani.
Atokea hadharani.
Ali.
Hatutaki msamaha wa ndani. Msamaha wa message? Hapana. Msamaha ni wa public.
Na neno linyooke kwamba Yanga nisameheni, akitamka tu hivyo, kesho asubuhi akaendelea timu zake acheze mpira.
Bila hivyo
Tutaendelea na kamati. Yaani sisi option ni hii. Either uende Maka au uende Madina. Option inabakia kwake.
Atoke hadharani.
ila uende sehemu mbili hizo.
Yaani uchague ukae bench mpaka kamati iamue usubiri, au uamue tu siku moja useme Yanga nisameheni. Ukisema tumekusamehe na sisi hatuna kinyongo na mtu. Wewe tuambie tu bana tumekosa, nimekosa, naombeni mnisamehe, tumekusamehe vipi? Mzima? Umependeza bwana.
Kajiunga leo.
Ah, mwacheni. Kajiunga leo?
Kajiunga leo.
Unaitwa nani? Royce, umekuja mwenyewe? Mmoja mwenyewe, sasa mbona unaogopa wakati uko mwenyewe?
Kajiunga sasa hivi.
Sio na wasiwasi bwana.
Kaingia sasa hivi kujiunga.
Unataka kuniona?
Na miwani
Ngoja kamera zizimwe hapa.
sema semaji leo.
Utaniona vya kutosha na kiza kikiingia msinitafute.
Kwamba hii ya mwisho hakuna kutafutana tena baadaye.
Kiza kikishaingia sitaki interview.
Saa ngapi sasa hivi?
Fungua ipo ya kufunga.
Kiza kikishaingia sio mnaniona kwenye kibanda. Msemaji.
Sema mwenyekiti, tangu umekuja kama ni ligi unaongoza.
Mimi si nikwambia.
Mastreka kama wote.
Bana, swali lingine la mwisho nikale bata.
Semaji, labda pengine mbali na kufungua tawi kuna kitu special labda umewaandalia wananchi?
Leo ni siku ya burudani. Ndio maana hata ninavyoongea hapa natumia muda tu. Leo ni siku ya burudani, ni siku ambayo tutazindua tawi, watu wanatakiwa waenjoy, watu wapate burudani. Basi hakuna issue nyingine, leo ni burudani tu.
Na anaendelea kuenjoy.
Wanasema ujana, wanasema ujana kanuni yake hautaki stress. Na tumekuja hapa Utamu hatutaki kubana bano. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga wote ambao ni Young Z, leo ni mwendo wa vindege. Tia kindege njoo. Taomba msamaha kesho. Msamaha ni rahisi sana. Kumwambia mtu nisamehe jana sikupatikana, kuliko ukaanza kuomba ruksa, ukaanza kuulizwa unaenda na nani. Wewe tia kindege njoo hapa. Tutaomba wewe, ukishinda tutaomba msamaha kwenye press. Nitaita wote walioachwa. Nikae nao kwenye press tuombe msamaha. Tuone kama kuna mtu anashindwa kusamehe public.
Sawa sahihi.
Atasamehe tu. Wewe tia kindege njoo hapa. Muda ndo huu.
Ili tawi unaweza kutuambia pengine unajua kuna wadada wangapi?
Ili tawi mpaka tunafunga hesabu ya 500. Walikuwa wanaume 150, wanawake 350.